Na mhuali gani popote pale ulipo, karibu RospaMedia. Jina langu ni Boniface Alphonse Mwapwele na hii ni The Big Five. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa Tanzania TAKUKURU yaweka wazi ukweli juu ya kuwaita wabunge 69 wa Chadema wa sasa pamoja na wa zamani kwa ajili ya mahojiano kwa sakata la matumizi ya fedha.
Kwa taarifa hii tunapenda kuthibitishia umma wa Tanzania kwamba ni kweli Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU makao makuu imewaita waheshimiwa wabunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na waliowahi kuwa wabunge wa chama hicho kwa ajili ya mahojiano. Na hatua hii inafanyika kama sehemu ya mwendelezo wa uchunguzi ambayo TAKUKURU makao makuu tayari ilishauanzisha dhidi ya matumizi ya fedha ya chama hicho. Na tumewaita wabunge 69 ambao wamewahi kuwa wanachama ama bado ni wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Na kama mtakavyokumbuka, fedha hizi ni zile ambazo zililalamikiwa na waliokuwa wabunge wa chama hicho ambao walitangaza kwamba walikuwa wakikatwa posho zao kiasi cha shilingi milioni 1,560,000 na wengine walikatwa 520,000 kuanzia mwezi Juni mwaka 2016.
Na waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mhandisi Isaac Kamwelwe ametengua uteuzi wa Mhandisi Martin aliyekuwa kaimu nafasi ya mkurugenzi mtendaji katika kiwanja cha ndege cha Kilimanjaro KIA, ambapo Mhandisi Martin anadaiwa ya kuwa kutotekeleza majukumu yake kwa kipindi hichi ambacho watalii huingia nchini kupitia kiwanja hicho. Na huku Burundi ikitangaza siku 7 za maombolezo ya kitaifa ikifuatiwa na kifo cha aliyekuwa rais wa nchi hiyo Pierre Nkurunziza aliyefariki dunia kwa mshtuko wa moyo, ambapo viongozi kutoka nchi mbalimbali wameonekana kuguswa na msiba huu, akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye ameonekana kutuma salamu za lambilambi kupitia ukurasa wake wa Twitter. Na kabla hatujahitimisha The Big Five kwa siku ya leo, moja kwa moja twende tukaangaze habari kuu zilizojili nje ya mipaka ya Tanzania, ambapo ikiwa muungano wa Ulaya, Marekani pamoja na Uingereza zimeshtumu shambulio dhidi ya kiongozi wa upinzani nchini Tanzania Mheshimiwa Freeman Mbowe, ambapo jamii hiyo ya kimataifa imetoa wito kwa serikali ya Tanzania kuhakikisha wanafanya uchunguzi wa kina ili kuweza kuwabaini watu waliofanya tukio hilo. Na vile vile ikiwa imeripotiwa ya kuwa idadi kubwa ya Wakorea Kaskazini wakionekana kutahabika kutokana na uhaba wa chakula kwa sababu ya kufungwa kwa mipaka katika nchi hiyo na China. Na huu ndio mwisho wa The Big Five kwa siku ya leo. Jina langu ni Boniface Alphonse Mwapwele. Usisahau kusubscribe, kucomment channel YouTube at RospaMedia. Vile vile usisahau kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter at RospaMedia. Tukutane kesho muda wakati kama huu. Asante.